Bana, wakati tunaendelea kuona watu mbalimbali wakiwa wanamtakia kila laheri Mbosso ili aweze kurudi katika afya yake ya kila siku na aweze kuendelea na maisha yake ya muziki wa kila siku. Hapo tunamtazama kuna wasanii mbalimbali wa comedy wamekuja kumtazama Mbosso, kumjulia hali na kuweza kufahamu kwamba hali yake kiafya inaendelea vipi, lakini pia kufahamu kwamba anaendelea vipi, hilo ni kitu cha kwanza. Lakini pia je, ameshatoka hospitalini au yuko vipi? Lakini pia tumeona watu mbalimbali hapo wakiwa wako hapo wanaendelea kumuishi, lakini pia kulikuwa na keki ambayo iliweza kuletwa kama ulivyoona na unavyoona hiyo keki. Hiyo ni keki bana ambayo Mbosso ameletewa, na keki hiyo pia imeombewa na imesomewa dua kama ulivyokuwa unasikiliza hapo na unavyoendelea kutazama hapo. Mtu ambaye alikuwa anasoma pia dua, mtu ambaye alikuwa anamuombea ni Esma. Ehe, huyu ni mmoja pia kati ya wana comedian ambao wanafanya vizuri, lakini pia Daia tulikuwa tumemuona pia hapo hapo. Ukiangalia vizuri kuna Kiredio yuko pia hapo, kipenzi cha wanachuo, lakini pia kuna Mocco Genius, lakini pia Moze Yobo pia alikuwepo hapo, Kilungi pia Jeyara alikuwepo. Yote kwa yote pia ni kuhakikisha kwamba mwanao wa faida kwamba anarudi katika afya yake, lakini kuhakikisha kwamba Mbosso anazidi kuimarika kila siku kiafya. Watu wengi zaidi wamezungumza mengi kuona familia ya Wasafi hawajaamka ile kama kawaida kama ilivyo kwa watu wengine. Labda wakasema huenda labda mshikaji wameamua kufanya hivi au wameamua kukaa naye mbali kwa sababu mshikaji amesha left tayari kwenye grupu la Wasafi, kwa hiyo hawawezi kumhudumia tena au kumtazama au kumuongelea zaidi kama ilivyokuwa mwanzoni, kwa sababu kwa sasa hivi hakuna chochote kile ambacho anakiingizia Wasafi. So kwa upande wako pia hii unalionaje? Lakini leo nimemwona Diamond ameachia ngoma yake mpya inaitwa Moyo. Ngoma hii imezungumzia sio moyo wa Mbosso, not, ilikuwa inazungumzia masuala mengine kabisa ya kiuchumi, ya kimaisha, ndo ngoma hii inavyozungumzia. Kwa mfano kuna sehemu anakuambia kwamba mtoto anajisikia vibaya, mtoto anavurudishwa ada, anajiuliza kwamba ni baba wa aina gani. Kuna vitu vingi zaidi ambavyo Diamond amevimba kwenye ngoma hii ya Moyo, lakini hajazungumza wala hajaposti popote kule. Kumbuka ngoma hii na kama masaa mawili na zaidi ya watu 20,000 na kitu huko inaenda. So hii nikaona nikusogezee kwamba kiupande wako pia unalionaje hili, lakini watu wengi zaidi wameshtushwa bana kuona why sasa Diamond hajazungumza chochote, hajaonyesha kwenda kumsapoti, lakini watu wa mbali kama kina watu kutoka Chekatu wanakuja kumuona, lakini mshikaji bado yupo ana roll. Jana tulimuona Queen Darleen alienda, alikuwa analialia pale, lakini tunaona pia na wasanii wengine, lakini hata wakina Dulla Makabila, lakini hatujamuona bana Diamond wala hatujamuona Zuchu wala kupost wala kufanya nini, na ni watu ambao wameshirikiana na wamefanya kazi, na alisema kwa yote atakayemgusa Mbosso amemgusa yeye, kwa hiyo atadili naye perpendicular. Basi hili limekuja, lakini mshikaji bado hakuna kitu ambacho kinaendelea. Kwa upande wako pia unalionaje hili? Unaweza pia ukaniachia maoni yako hapo. Mwisho wa siku pia mambo yakakaa vizuri pasina shida kubwa zaidi. Usisahau bana kusubscribe channel yetu BM Mbasha TV ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania.
Madauda Rijiba Yusabihi wa Twaila wa kula fahiri ya kayu ya kayu ya Rabba Musa Alun wa ya Rabba Ibrahim wa ya Rabba Muhammad sallallahu alaihi wasallama warzuqna ilma warzuqna fahma wa hikmata wal akhirin bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Utapona inshallah. Sawa.
Katika ile nimesema wakula falini.
Sawa.